Mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo akiwa na mkurugenzi mtendaji wa manispaa hiyo pamoja na mstahiki meya wamekabidhi madarasa ya Uviko 19 kwa katibu wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Adam Ngalawa katika shule ya sekondari Malale.
Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote mimi nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mlitupa taarifa ya kupenda kufika kukagua miradi, hususan mradi huu uliotokana na fedha za Uviko, na kwa manispaa yetu ya Temeke tulipokea shilingi bilioni 3.14 kwenye ujenzi wa vyumba vya madarasa 157. Na leo hii Mheshimiwa ndugu mgeni rasmi, tuna furaha sana kukabidhi rasmi Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa mradi huu wa madarasa 157 hapa tulipo ukiwa ni mfano. Na sijui ndugu mgeni rasmi kwingine ulikopita, lakini sisi kwa wilaya ya Temeke, manispaa ya Temeke, madarasa yetu yote yanafanana. Kama ni marumaru hutaikuta hapa, utaikuta kule karibuni, utaikuta kata zote ambazo zimepitiwa na mradi huu, ubora ni ule ule. Ubora ni ule ule. Na nimefurahi, pengine ungekuja kukagua haya madarasa mwezi wa 12 ungesema ni upya upya. Lakini leo umefika miezi mitatu baada ya madarasa haya kuzinduliwa kwa ngazi ya wilaya, umekuta yametumika na bado umeyakuta ubora wake uko vile vile. Kwa maana kazi iliyofanya usimamizi na wakuu wetu wa shule, bodi zetu za shule, walimu na kadhalika, walizingatia ubora, walizingatia maelekezo waliopewa na baraza letu la madiwani na uongozi wa mkurugenzi wetu wa manispaa chini ya wenzetu wa idara ya ujenzi, mhandisi wa manispaa, kuzingatia kwamba ujenzi unaofanyika ilhali ni ujenzi uliofanyika ndani ya miezi miwili, lakini ubora usiwe, kwa lugha ya Kizaramo, usiwe compromised. Na wewe leo hii umeshuhudia ubora ni mzuri, na watoto wetu leo hii wanafurahia kwenda shule, wanafurahia kusoma na wanafurahia kile kizuri ambacho Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia serikali yake ya awamu ya 6 amekifanya juu yao. Na mimi nimewaambia hawa wanafunzi, kwa hiki ambacho Mheshimiwa Rais amekifanya kwa vijana, watoto wa Kitanzania, tafsiri yake ni kuwa moyo wake umejaa vijana. Moyo wa Mheshimiwa Rais umejaa watoto wa Tanzania. Anaelekeza miundombinu ya maendeleo ili kuhakikisha kizazi kinachokuja kinaweza kujitegemea na kusukuma gurudumu la maendeleo na kuifikisha Tanzania kule ambako sote tunataka ifike. Ndugu mgeni rasmi, kuna taarifa ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo tumeiandaa na nitatumia fursa hii pia kukukabidhi, ambazo fedha zake ni kutokana na fedha kutoka serikali kuu, wadau mbalimbali wa maendeleo, lakini pia fedha zinazotokana na makusanyo ya mapato ya ndani. Na hili sisi kama wilaya tunajivunia kuwa na manispaa kati ya manispaa na kati ya halmashauri nyingi hapa nchini Tanzania inayokusanya mapato mengi zaidi. Na sehemu kubwa ya mapato yanayokusanywa yanaelekezwa kwenye miradi ya maendeleo yanayogusa wananchi moja kwa moja.